Tunaenda kwenye dakika 5 5, Mheshimiwa Neema Mgaya na watakaofuata wote dakika 5. Baada ya Neema Mgaya atafuata Mheshimiwa Pasco Haonga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia wizara hii ya afya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka siku ya leo, lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwapa pole wale wote waliopatwa na misiba inayotokana na korona na misiba mingine. Lakini vile vile niwape pole familia za marehemu mbunge Mama Rwakatare na vile vile familia ya marehemu Mzee Ndasa kwa kuondokewa na wapenzi wao, na sisi vile vile tuko pamoja katika kuungana nao kuomboleza msiba huu, na tunawaombea Mungu awapokee huko wanapokwenda. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa dakika ni 5 tu, napenda nijielekeze moja kwa moja kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili la corona. Lakini niseme tu Mheshimiwa Spika, janga hili la corona haliwezi kumalizwa na serikali tu. Sisi wananchi pamoja na serikali kwa pamoja tunatakiwa tuungane katika kuhakikisha kwamba tunapambana kumaliza tatizo hili la corona. Mheshimiwa Spika, natambua na nampongeza dada yangu Mheshimiwa Ummy na wizara yake ya afya, wataalamu wote kwa hatua mbalimbali walizochukua kudhibiti au kupambana na janga hili la corona. Juzi tu tumeona mmeweza kufunga mashine za kusafishia figo 3 zenye thamani ya milioni 2 na milioni 210 pale Amana, lakini vile mmepeleka ventilator ya thamani ya milioni 56. Hii yote natambua kwamba lengo lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnaiprotect hospitali ya Muhimbili ili isije ikavamiwa na janga hili la corona. Na kwa kufanya hivyo nawapongeza kwa sababu mmejua umuhimu wa hospitali ile, kwa kuwa kuna magonjwa mengi makubwa ambayo yanatibiwa hospitali ile, na mkaona ni vyema ku take action kwa kuweza kutoa ile huduma kuipeleka Amana, ili pia kuwapa fursa Watanzania wale wenye matatizo ya figo kuweza kupata huduma ile ya kusafishwa figo. Nawashukuru kwa moyo huo mzuri wa kuona pia kuna umuhimu. Spika, hizo si mbili. Kuna umuhimu. Kuna umuhimu wa Watanzania wengine kuendelea kupata.
Tayari dakika 5. Dakika 5 ni chache, mnatakiwa tu moja kwa moja unajielekeza moja kwa moja kwenye, actually ni jambo hili moja tu, mbunge ukitaka kuchangia wewe jikite kwenye jambo moja au mawili ukiweza basi. Asante sana Mheshimiwa Neema.